Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Kwa heshima kubwa mlionipa kwa kunishirikisha kwenye sherehe hizi za uzinduzi na maadhimisho ya sikukuu ya wakulima Nane Nane kitaifa mwaka huu 2019. Nawashukuru wenyeji wetu wakuu wa mikoa ya Simiyu, Mara na Shinyanga pamoja na kamati ya maandalizi kwa maandalizi mazuri ya maonyesho haya ya 26 ya kilimo na sherehe za wakulima zinazofanyika ngazi ya kitaifa katika viwanja vya Nyakabindi hapa Simiyu. Natambua kuwa kwa miaka miwili mfululizo mkoa wa Simiyu umekuwa mwenyeji wa maadhimisho haya ya Nane Nane, na najua na nimesikia mkuu wa mkoa akichombeza pamoja na wenziwe kwamba wapewe tena na mwaka wa tatu, nami nasema kwa sababu wanajifunza na ni wapya, na waombea tena wapewe mwaka wa tatu ili maonyesho haya yatakapoondoka Simiyu kurudi tena ni baada ya mikoa yote mingine ya Tanzania kupata nafasi. Na ni imani yangu kwamba baada ya miaka mitatu mtakuwa mmeshajifunza vya kutosha na maonyesho haya yataendelea katika ubora wake. Hongereni sana Wanasimiyu kwa ukarimu wenu kwa wageni na kuweza kumudu kwa ufanisi mkubwa nafasi hii ya uwenyeji. Napenda kutoa pongezi za pekee kwa Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Maji, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, idara na mawakala mbalimbali wa serikali na taasisi zote binafsi kwa kazi kubwa walioifanya ili kufanikisha sherehe hizi. Kwa namna ya pekee napenda kutambua uwepo wa wananchi wote mliojitokeza kwa wingi wenu kutembelea mabanda ya wakala, taasisi za umma na sekta binafsi, wakiwemo wajasiriamali waliojitolea kuunga mkono na kutambua juhudi hizi za serikali. Kwa kuwa shughuli ni watu na watu ni nyinyi mliokuweko hapa, sina budi kusema kwamba sherehe hizi au maadhimisho haya yamefanikiwa kwa kiasi kikubwa na yamefana sana. Asanteni Wanasimiyu na mikoa ya jirani ya Mara na Shinyanga na wananchi wote kwa mapokezi mazuri ambayo nimeyapata kupitia viongozi wa mkoa wenu. Ndugu zangu, kabla sijaendelea, naomba kufikia hapa niwape salamu za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Amewatuma niwasalimie sana. Anawapongeza kwa kufanikisha shughuli hii, lakini anawapongeza zaidi kwa shughuli zote mlizozifanya kuzalisha kwa wingi mazao ya kilimo, ya biashara na yale ya chakula, pamoja na shughuli nyingine mnazozifanya. Anawaomba sana muliombee taifa. Taifa lina ugeni mkubwa kuanzia wiki hii mpaka tarehe 17, 18. Tuna ugeni mkubwa wa wenzetu wa nchi za kusini mwa Afrika au nchi za SADC ambao wote watakutana Tanzania, na mwenyekiti atakayepewa kazi ya kuendesha taasisi hiyo ni Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anawaomba wote muunge mkono uwepo wa mkutano huu na kwamba muombee wageni wetu waje salama, warudi salama, nasi Tanzania tupokee uwenyekiti huu tukiwa katika hali nzuri. Mheshimiwa Rais anawasalimia sana, na hizo ndizo salamu zake alizonituma nizifikishe kwenu. Ndugu wananchi, sote tunafahamu kuwa maadhimisho haya hufanyika kila mwaka kwa lengo la kuwatambua wadau wakuu wa sekta ya kilimo ambao ni wakulima, wafugaji, wavuvi, wanaushirika, wasindikaji wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi na maliasili kwa mchango wao mkubwa wanaotoa katika kuendeleza uchumi wa nchi yetu. Nimefurahi kuona kuwa taasisi mbalimbali za umma na sekta binafsi zimeshiriki kikamilifu. Nawapongeza sana washiriki wote. Maonesho haya Si tu yanatoa nafasi kwa washiriki kuonesha bidhaa zao, lakini pia kwa wananchi kuona na kupata ujuzi na maarifa ya namna ya kuendeleza kilimo cha kisasa na kujua huduma mbalimbali zinazotolewa na kupatikana katika vituo na taasisi za sekta zao. Maadhimisho ya Nane Nane ya mwaka huu yanaadhimishwa na kauli mbiu inayosema kilimo, mifugo na uvuvi kwa ukuaji wa uchumi wa nchi. Kauli mbiu hii inaendana na azma ya serikali ya kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025 utakaojengwa kwa uwepo wa viwanda. Ni dhahiri kuwa viwanda hivyo haviwezi kupatikana bila kuwa na malighafi ambazo zinazalishwa na wakulima, wafugaji na wavuvi. Kwa kuzingatia umuhimu huo, wadau wa sekta ya kilimo wanachukua nafasi kubwa zaidi katika kuchangia ukuaji wa uchumi wa taifa. Matarajio ya serikali ni kuwa sekta za kilimo, ufugaji na uvuvi zitakuwa zenye tija kwa kuzingatia matumizi ya teknolojia ya kisasa, kuongeza thamani ya mazao kwa kuzalisha bidhaa kupitia viwanda vidogo, vya kati na vikubwa. Mazao yakisindikwa katika viwanda yanakuwa na thamani kubwa na hivyo kuweza kuchangia zaidi katika kuongeza pato la taifa, kuzalisha ajira na kuleta maendeleo ya taifa kwa ujumla. Ili dhamira hii itimie, sekta ya kilimo kwa ujumla wake inatarajiwa ikue na itoe mchango wa asilimia zaidi ya 6 kwenye pato letu la taifa. Kwa juhudi hizi zinazoonyeshwa na wananchi wetu Tanzania, hatuna shaka sekta hizi kwa ujumla wake zitakuwa zaidi ya asilimia 6 na zitatoa mchango mkubwa kwenye pato letu la taifa. Ndugu wananchi, ni matumaini yangu kwa fursa hii mlioipata kwa mara ya pili, na hapa nimewaombea muipate kwa mara ya tatu, ya kuandaa maonesho ya Nane Nane kitaifa, hamtoitumia kwa kutembea maonesho na kurudi nyumbani, bali mtakuwa na muda mzuri wa kujifunza na baadaye kutumia teknolojia na maarifa mtakayopata kwa kujiletea mapinduzi halisi katika kilimo, ufugaji, uvuvi na ushirika. Kwa waoneshaji, maonesho haya ni nafasi nzuri kwenu na ya pekee kuweza kuzitangaza shughuli na bidhaa zenu ili wananchi wanufaike na ushiriki wenu katika maonesho haya. Msiishie kuonesha tu, bali mtoe na elimu. Mhakikishe mnatoa elimu na mafunzo ya teknolojia zinazoendana na mazingira ya wakulima, wafugaji, wavuvi na wanaushirika wetu kwa ufasaha zaidi. Ndugu zangu, nikimaliza shughuli hii ya ufunguzi hapa, nitatembelea baadhi ya mabanda yaliyoko hapa. Nimeambiwa au ninachotarajia kuona ni kwamba kutakuwa na bidhaa nyingi na nzuri ambazo zinatokana na mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Bidhaa hizo ni ushahidi tosha kwa safari yetu kuelekea kwenye uchumi wa viwanda inaendelea vizuri. Na kama sitaziona, basi nitajua kwamba safari yetu ya kuendelea kwenye uchumi wa viwanda utakuwa bado jitihada zaidi zinahitajika ili tuendelee vizuri. Lakini ni matumaini yangu kwamba nitaona mambo mazuri kule kwenye mabanda. Ndugu wananchi, nitumie fursa hii kuzungumzia changamoto katika shughuli za kilimo, ufugaji na uvuvi. Waziri hapa amezisema vizuri sana changamoto zinazotukabili, lakini yeye ni waziri wa kilimo, kwa amesema zile za kwake tu za upande wa kilimo. Sasa mimi nitazisema kwa ujumla wake, nikianza na changamoto kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaathiri sekta zote: kilimo, uvuvi na ufugaji. Sasa kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, misimu imekuwa haitabiriki. Vipindi vya ukame na mvua vimekuwa vikiongezeka au kupungua katika baadhi ya maeneo, hivyo kuathiri uzalishaji. Pamoja na hayo, changamoto kwa kila sekta ni kama zifuatazo. Kilimo cha mazao, na nianze na swala zima la matokeo ya tafiti.
Ndugu zangu, watafiti wetu wanafanya kazi nzuri sana na kupata mbegu bora zinazokinzana na magonjwa pamoja na mbegu zinazohimili mabadiliko ya tabia nchi. Hata hivyo, matokeo ya tafiti hizo zilizo nyingi haziwafikii walengwa. Nitoe rai kwa watafiti wote nchini kutoa matokeo ya tafiti zenu kwa maafisa ugani na wadau wengine ili wakulima wetu wanufaike na matokeo haya. Ukilisema hili, utaambiwa kuna changamoto ya ukosefu wa fedha za kufanyia kazi ili kusambaza matokeo ya utafiti. Lakini ndugu zangu, hakuna mwaka wote ambao fedha imetosha. Lakini kama kweli pana nia ya kusambaza matokeo ya utafiti, njia ya kufika kwa maafisa ugani na wakulima wetu itakuwepo. Naomba sana watafiti au wizara isimamie tafiti zinazofanywa ziwafikie wakulima. Swala la pili ni swala la tija ndogo ambalo wakulima wetu wamekuwa wakilipata mara nyingi, na hili linatokana na moja, upotevu wa mazao kama alivyosema waziri, lakini pili, matumizi hafifu ya mbolea, kutopata mbegu na viuatilifu kwa wakati na vilivyo bora, na wakati mwingine kutotumia kanuni bora za kilimo. Wito wangu kwa taasisi na mawakala wa sekta ya umma, sekta binafsi, vyama vya ushirika na taasisi za kiraia zinazojishughulisha na maendeleo ya kilimo kuhakikisha kuwa wanarekebisha kasoro zilizopo na kutoa elimu bora na ya kutosha itakayojibu changamoto hizo. Ndugu zangu, swala la ucheleweshaji na ubora wa pembejeo ni swali sugu sana. Ni suala ambalo wizara lazima msimamie wazabuni mnaowapa tenda hizi za kusambaza mbolea, viuatilifu na mbegu kwa wakulima. Mara nyingi zinacheleweshwa, haziji kwa wakati, na wakati mwingine zinakuwa chini ya viwango. Tunapata balaa la wadudu kuvamia mazao. Dawa zinaletwa kwa haraka, zinapopelekwa kwa wakulima wadudu hawafi, mafunza hawafi. Kwa hiyo naomba wizara msimamie vizuri swala hili. Mbali ya hilo, nizungumzie swala la kilimo cha umwagiliaji. Kilimo cha umwagiliaji ni muhimu sana na kinakabiliwa na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Kilimo hiki huwezesha eneo husika kulimwa mara mbili au zaidi kwa mwaka. Hivi sasa eneo la umwagiliaji linalotumika linakadiriwa kuwa hekta 475,052 tu. Hii ni kutokana na gharama kubwa inayohitajika katika ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji. Serikali kwa kushirikiana na wadau wa sekta binafsi itahakikisha kuwa miundombinu ya umwagiliaji inajengwa na kusimamiwa vizuri. Aidha, naiagiza Wizara ya Kilimo ambayo ndio inayosimamia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kutumia fursa hii kutoa elimu ya utunzaji na uendeshaji endelevu wa miundombinu ya umwagiliaji. Na mimi mara nyingi huwa napenda kusema, tunapozungumzia umwagiliaji, wataalamu wetu wanaweka miundombinu ya kumwaga maji, lakini nadhani sasa tuzungumzie unyunyiziaji, ili teknolojia inayopelekwa kwa wakulima iwe ile ya kunyunyizia na sio teknolojia ya kupoteza maji mengi, maji ambayo ni rasilimali tunayohitaji na rasilimali ngumu kidogo kupatikana. Kwa upande wa sekta ya mifugo, kadri mifugo inavyoongezeka inahitaji eneo kubwa la malisho na maji ya kutosha. Kwa bahati mbaya sana, ardhi haiongezeki. Hali hii kwa namna moja ama nyingine inaibua migogoro kati ya wakulima na wafugaji kutokana na ardhi kutokidhi mahitaji ya pande zote mbili, wakulima na wafugaji. Kupitia maonyesho haya, serikali inawaelekeza wataalamu wa mifugo kutumia vizuri nafasi hii kutoa elimu bora ya utunzaji wa mifugo pamoja na malisho kulingana na hali halisi ya maeneo tulionayo.
Ni vyema mkatoa elimu ya jinsi wafugaji wetu wanavyoweza kufanya ufugaji endelevu kwa kuvuna mifugo yao na kujiongezea kipato. Serikali kupitia sekta binafsi inadhamiria kuvutia wawekezaji katika ujenzi wa viwanda vya kuchakata nyama na bidhaa nyingine za mifugo ili kuwe na ufugaji wenye tija. Kwa upande wa sekta ya uvuvi, vitendo vya baadhi ya wavuvi wanaovua samaki bila kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa vimepelekea kupungua kwa samaki katika maziwa yetu. Wote ni mashahidi jinsi tulivyokuwa na upungufu wa mavuno ya samaki kutoka kwenye ziwa letu hapa, Ziwa Victoria. Kwa mantiki hiyo, kuna haja kwa wataalamu wa uvuvi kuonesha zana za uvuvi endelevu ambazo zikitumika uwezekano wa kuongezeka samaki kwa wingi na ukubwa unawezekana ndani ya ziwa letu. Hatua nyingine ni pamoja na kutoa elimu ya ufugaji wa samaki kwa njia ya mabwawa ili isaidie wavuvi na wananchi wengine kutambua na kutumia fursa hizo. Vile vile naipongeza Wizara ya Uvuvi kwa kusimamia na kudhibiti uvuvi haramu na naitaka iendelee kufanya hivyo, lakini kulingana na sheria na taratibu zilizopo. Lazima niseme hapa, Naibu Waziri, mnapofanya doria kuna manunguniko makubwa. Sheria zinakiukwa kwa kiasi kikubwa, lakini pia mapato ya serikali yanavuja. Naomba muziangalie vizuri doria zenu ili zisilete kero kwa wananchi na tusipoteze mapato ya serikali. Ndugu wananchi, ingawa tumeweza kuongeza uzalishaji kwa mazao ya kilimo, uvuvi na ufugaji, ndugu zangu, sote tunatambua umuhimu wa rasilimali misitu na maji kwa maisha yetu. Hata hivyo, ni muhimu kutambua kuwa misitu ndio chanzo kikubwa cha rasilimali maji, na kinyume chake pia ni sahihi kuwa maji ni sharti kuu au chanzo cha kuwepo kwa misitu. Hivyo basi, tusipotunza na kusimamia misitu yetu vizuri, tutakuwa tunahatarisha upatikanaji wa maji. Aidha, tusipotunza maji na vyanzo vya maji, tutakuwa tunahatarisha mazingira na misitu yetu. Sekta hizi mbili zinategemeana kwa karibu na zina mahusiano makubwa. Hata hivyo, katika mazingira ya Tanzania, rasilimali hizi za maji na misitu zina uhusiano wa karibu sana na sekta za kilimo, ufugaji na uvuvi. Mfano, sekta ya mifugo ambayo kila kukicha tunaona wafugaji wanahamahama kutafuta maji na malisho, na pale ambapo matatizo yanapokuwa makubwa wanaingiza mifugo hiyo kwenye maeneo ya misitu iliyohifadhiwa na kuharibu mazingira na vyanzo vya maji. Ifahamike kwamba mazingira ni sehemu ya maisha ya binadamu na ndio uhai wa viumbe vyote duniani. Sekta za kilimo, mifugo na uvuvi zinategemea ardhi, maji, mimea na hewa. Inasikitisha kuona kwamba tunaendelea kushuhudia uharibifu mkubwa wa mazingira kwa kukata miti unaochangia mabadiliko ya tabia nchi kama tunavyoona sasa. Sote ni mashahidi wa namna vipindi vya kiangazi vinavyoongezeka na misitu ya mvua kubadilika au misimu ya mvua kubadilika. Hivi sasa tumeshuhudia ukame katika baadhi ya maeneo ambayo miaka ya nyuma hayakuwa na hali hiyo. Ndugu wananchi, katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na kuweza kuwa na tija katika mavuno ya mazao ya kilimo, uvuvi na ufugaji, wataalamu wetu kwa muda mrefu wamekuwa wakikumbusha kuepuka kukata miti ovyo, kutunza vyanzo vya maji kwa kutofanya shughuli za kibinadamu katika maeneo yanayokatazwa kisheria, kuacha kulima kwenye miteremko ya milima, kutumia mbinu za kilimo kinachohimili mabadiliko ya tabia nchi na kufanya umwagiliaji wenye tija unaozingatia matumizi kidogo ya maji au unyunyiziaji. Lakini pia wataalamu wanashauri kufuga idadi ya mifugo inayoendana na uwezo wa eneo la malisho, kuepuka kuvua samaki kwa kutumia zana zinazoharibu mazingira bahari, mito na maziwa, na kwa wale wanaofanya shughuli za viwandani au uchimbaji wa madini kutotiririsha maji ya sumu Kwenye vyanzo vya maji au kuachia kemikali za sumu ardhini, kwani sumu hizi zinakwenda tena kudhuru kilimo, zikiingia kwenye maji zinadhuru uvuvi wetu, lakini pia zinadhuru mifugo yetu. Ndugu wananchi, hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo tunakumbushwa ili kilimo, ufugaji na uvuvi uendeshwe bila kuleta athari kubwa ya uharibifu wa mazingira. Lakini tujiulize na tuangalie ni hatua gani thabiti zimechukuliwa, tukiacha ile ya kukumbushana kwenye midahalo, warsha, semina, makongamano na maadhimisho kama haya ya leo. Tukiwa kwenye mikusanyiko hiyo tunakumbushana sana, lakini ni hatua gani hasa tumechukua kuhakikisha kwamba haya hayatokei? Hapa niseme kwamba naungana na mkuu wa mkoa wa Simiyu pale aliposema kuna haja ya mkoa huu ukishirikiana na mikoa jirani ya Shinyanga na Mara kuwa na kituo kikubwa cha huduma za kilimo, kama kitawekwa Simiyu, kama kitawekwa Mara, kama kitawekwa Shinyanga, kwa sababu mikoa hii haina vyuo vya kilimo, lakini mikoa hii pia haina vituo vya tafiti za kilimo. Kwani budi kuwa na kituo kikubwa cha kilimo kitakachotoa huduma kwa wakulima, kwa wavuvi, kwa wafugaji kwa mwaka mzima. Na ndugu zangu, lazima niseme kwamba tusipochukua hatua leo, madhara ya mabadiliko ya tabia nchi ni makubwa sana kwa maisha yetu na viumbe wengine. Mimi huwa napenda sana kutumia msemo wa Papa Francis ambaye alisema kwamba ukimuudhi binadamu mwenzio utamwomba msamaha, atakusamehe. Ukimuudhi Mungu utakwenda kanisani, msikitini, utapiga goti usali, na ukitoka utaamini kwamba Mungu amekusamehe. Lakini ukiyaudhi mazingira hayatakusamehe mpaka urudi tena urekebishe hali ya mazingira uliyoiharibu. Mazingira ukiyaudhi na yenyewe yanaendelea tu kukuudhi. Tumekata miti sana, mnaona mabadiliko ya tabia nchi yanavyokuja. Kwa hiyo tusiporudi tukapanda tena miti, tukarekebisha hali tuliyoiharibu, basi mazingira yataendelea kutupa adhabu. Ndugu zangu, kwa upande wa serikali katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, swala la upandaji miti tunaliona halijapewa umuhimu unaostahili. Tulitoa agizo kila halmashauri kupanda idadi ya miti 1,500,000 kila mwaka kwa yale maeneo ambayo maeneo ya ardhi yanatosheleza, lakini bado hili halijapewa umuhimu unaostahiki. Lakini nataka niwakumbushe kwamba swala hili ni agizo la ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015. Ukiangalia ibara ya 193A inasema kwamba inaielekeza serikali kwamba mikoa, wilaya na halmashauri zipande miti ili kurekebisha au kuhifadhi mazingira. Kwa nami nichukue fursa hii nikumbushe kila mkoa, wilaya na halmashauri zetu kutekeleza agizo la kupanda miti kama lilivyotolewa na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kuhifadhi na kulinda mazingira kwa faida yetu na vizazi vijavyo. Niwakumbushe kuwa kama nilivyosema, kiyakosea mazingira yataendelea kutuadhibu. Ndugu zangu, kwenye maonyesho haya nimeambiwa nitashuhudia bidhaa nzuri za mifuko mbadala. Niwapongeze wazalishaji wa mifuko na niwatake wachukue hatua za kurekebisha kasoro zinazolalamikiwa na watumiaji wa mifuko hiyo. Nawapongeza kwamba wamechukua hatua za haraka kuzalisha mifuko mbadala, lakini baadhi ya mifuko bado inalalamikiwa na watumiaji. Kwa hiyo wachukue hatua za haraka kurekebisha kasoro hizo. Lakini nichukue fursa hii Kuwashukuru Watanzania wote kwa kutuunga mkono kwenye katazo la mifuko ya plastiki. Nawashukuru sana kwa kulipokea jambo hili na kuona umuhimu wake. Naomba tuendelee kulinda mazingira ya nchi yetu. Ndugu wananchi, kabla sijahitimisha hotuba yangu, nitumie fursa hii tena kuagiza kuwa mikoa wote wa kanda ya Ziwa wahakikishe maafisa ugani wanashiriki maonesho haya, kwani ni fursa nzuri ya kuelimishana na kuhaulisha ujuzi na maarifa kwenda kutumika katika maeneo yao. Nimalizie kwa kuwashukuru wananchi ambao ndio hasa walengwa wa maadhimisho haya kwa kushiriki kikamilifu na kufanikisha shughuli hii. Ni matumaini yangu au matumaini ya serikali kwamba mtazidisha mchango wenu katika uchumi, uhakika wa chakula na katika kuondoa umaskini wa kipato. Niwasihi mtumie fursa hii kikamilifu ili kubadili kilimo, ufugaji na uvuvi kuwa wa kisasa na hatimaye tuboreshe maisha yetu na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Kumbukeni kwa tukitimiza wajibu wetu ipasavyo, maendeleo ya viwanda yanawezekana, ajira zitapatikana, uhakika wa chakula na lishe bora utakuwepo. Sote kwa pamoja tutasonga mbele, uchumi wetu utaimarika na taifa litastawi na kunawirika. Ndugu zangu, kuna ombi hapa lilitolewa la serikali kukubali kwamba mkoa huu kuwa na kiwanda cha nguo. Nadhani ni agizo la serikali kwamba mikoa yote ijipange kuwa na viwanda. Sasa ikiwa mkoa huu umeamua kuwa na kiwanda cha nguo, ni wazo zuri, lakini modality na vipi kiwanda hicho kitajengwa, kitamilikiwa na nani na nini, ni mambo ya kukaa na kuyajadili kwa kina, lakini baada ya kufanya utafiti pia wa kina. Najua kwamba mikoa jirani kuna viwanda vya nguo pia. Kuna Mwatex hapo Mwanza, lakini kuna Mutex hapa Musoma. Kwa nadhani tufanye tafiti ya kina na tuone tunafanya nini. Ndugu wananchi, napenda kuhitimisha kwa kuwatakia nyote kila laheri katika sherehe na maonesho haya ya Nane Nane mwaka huu 2019. Nirudie kuwashukuru waandaaji na wenyeji wa maonesho haya, hususan kamati ya maandalizi ya kitaifa, uongozi wa mikoa ya Simiyu, Mara na Shinyanga na wadau wote kutoka taasisi za umma na sekta binafsi. Shukrani nyingi sana kwa wadhamini wetu na wale wote waliowezesha maonesho haya.